Yajibu ala nnasi khasatan attujaru walbaatu an yakunu umanaa fi bai'ihim wa shiraihim, ni wajibu, si khiari, ni wajibu kwa wauzaji au wafanyabiashara wawe na sifa ya uaminifu katika kuuza kwao na kununua kwao. Katika hadithi anatuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna, mwenye kutufanyia ghushi au khiana, udanganyifu, basi si katika sisi. Katika hadithi pia imekuja kwamba atajiru saduqu maa nabiyina wa shuhadai wa salihina yawm alqiyama, kwamba mfanyabiashara aliyekuwa ni mkweli, yani mwaminifu mkweli, basi huyu atakuwa siku ya Kiyama pamoja na mashahidi na manabii na wale watu wa kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haifai kwa mtu yeyote kuuza bidhaa iliyokuwa mbovu au duni chini ya kiwango kwa kutarajia pesa au faida kubwa, na pia vile vile haifai kisheria, ni haramu kisheria kupandisha bei ya kitu kwa lengo la kuchuma maslahi au kuficha bidhaa ili ikosekane, afu auze ile ficha yeye kwa bei iliyokuwa kubwa. Inaitwa bai'ul ihtikari. Katika muamalat, unajua unasoma muamalat au fiqh muamalat, fiqh ya muamala. Wakati mtu akanunua bidhaa nyingi akazificha kwamba najua hizi baada ya mwezi mmoja atahitajia watu katika nchi hii, itakuwa kote hakuna isipokuwa kwake yeye, kisha anatoa kwa bei kubwa, kama vile maski inavyouzwa sasa hivi. Utakuta maski inauzwa shilingi 10,000, 13, shilingi 15 mpaka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu gani? Watu wana shida ya vile vitu, kwa hivyo anachukulia mtu ile kwamba ni faida. Ile ni hasara kubwa na ni khiana na ni moja katika mambo ambayo yanapelekea mtu kushuka daraja duniani na kesho akhera. Kwa hivyo haifai kuuza kitu kwa bei iliyokuwa kubwa kwa malengo ya kufanya chumo la haraka. Hilo ni chumo la motoni, si chumo la peponi. Wallahu ta'ala alam.